Naomba ufungue kitabu sasa, tuende Luka sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Hii ni habari ya Yesu Kristo anatembea kule Yeriko. Na hapa mimi nilifika na nikaona huo mkuyu ambao Yesu aliandikiwa hapa na huyu bwana anaitwa Zakayo. Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kumuona kwa sababu ya watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imetupasa kushinda nyumbani kwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinungunika wote wakisema, ameingia kukaa na mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia, shika neno hili. Zakayo akasimama akamwambia, Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Alikuwa kwenye mji unaitwa Yeriko. Kumbuka historia ya Yeriko, wana wa Israeli walipitaga pale kati ndio wanaingia kumiliki Israeli ya sasa hivi, ambayo ilikuwa ni nchi ya Wakanani, Wahivi, Wagirgashi na Wayebusi na makabila mengine. Kulikuwa na ukuta umejengwa, si ndio jamani? Tulipopita wakati tumeenda mwaka jana, wale ambao watafuatilizia, ukiandika Sumbe Tour unaweza ukaona mahali hapo, utaona mahali nilisimama kwenye hichi, imebakiaga ile, unajua mkuyu inatoaga mizizi yake alafu nakuwa mti. Amen. Kwa hiyo lakini ule mkuyu kama mkuyu unakutaga umeisha, lakini imebakiaga vile vizizi vyake, upo mpaka leo, umejengewa kabisa. Alafu kifusi cha ule ukuta ni udongo mwingi sana umeuona ambao umemwagwa. Ilifika mahali hapo. Sasa Yesu anafika kwa Zakayo, anamwambia, maana Yesu alimwambia leo wokovu umefika nyumbani kwako. Sasa angalia mtu ambaye sasa ametakaswa, wokovu umefika kwake. Angalia maneno anayenena, anasema hivi, Bwana, nusu ya mali wangu nawapa maskini, hata ikiwa nimemnyang'anya. Sema nikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Kuna unyang'anyi wa hila. Ndipo Mungu akaniambia niseme maneno haya. Haya sitahubiri, haya nasema. Na ninajua nafuatiliwa na watu wengi ambao Mungu atazungumza nao. Na wanampenda Yesu na sasa wanamtafuta Mungu na wameokoka. Lakini unakuta saa nyingine hawajui kwa nini wanapita hapo mahali wanapita. Mungu akaniambia hivi, wako watu walioshikaga nafasi za uongozi ama za utawala maeneo tofauti tofauti, kwenye makampuni ama kampuni zao binafsi ama madaraka ya nchi, madaraka mahali mahali fulani. Bwana kaniambia watu wa namna hiyo waliposhika nafasi walishindwa kutenda mema. Walishindwa kutenda mema kwa watu wengine waliokuwa chini yao ama waliokuwa na dhamana juu yao. Bwana kaniambia ndio maana uzao wao, watoto wao wanapita mahali pagumu. Watu hao Mungu akaniambia waingie toba ya muda mrefu, maana waliwaumiza wengine na kuwadhulumu. Na wale waliowadhulumu vitu hivyo ni vizuri wakavirudisha vitu hivyo waliowadhulumu. Mungu akaniambia mimi ni Mungu mwenye haki na hukumu kwa haki. Kama waliwadhulumu kwa hila kama alivyofanya, wokovu ndio umefika nyumbani kwako. Na najua unatembea na Mungu mwenye haki. Mungu anataka kwa wale ambao walidhulumu, wengine waliwadhulumu wajane, wengine waliwadhulumu yatima. Bwana kaniambia wengine waliwadhulumu ndugu zao. Wako waliowadhulumu watu tofauti tofauti. Maanake wakawanyang'anya kwa sababu ya madaraka walionayo, wakatumia nafasi hiyo kuwaumiza wengine, Hali wakijua kabisa hawawatendei haki na hawana sehemu yoyote pa kusemea. Bwana ananiambia umeanza kuona ishara ya mambo magumu, lakini Bwana akaniambia kama unakumbuka ulifanya hivyo kwenye uongozi wako, kwenye nafasi yako, na ukafanya kwa hila, Mungu anakuambia yeye ni mwenye haki ambaye anataka atembee na wewe. Mungu atusaidie. Haleluya. Akasema wengine watasikia. Hili ameniambia kwa msisitizo sana. Kanaambia wengine watasikia lakini watajifanya kama hawajasikia. Mnanisikia kitu nimesema? Wengine waliodhulumu, walioumiza, walioharibu, wana vitu vya watu na wana kumbukumbu nzuri, wavirudishe. Kwa sababu Yesu alikwenda kwa Zakayo. Yesu huyo huyo alikuja rohoni mwako, anatembea na wewe. Na sasa kwa sababu yeye ni mwenye haki, anataka wale waliowatendea mabaya, na kama hawapo na kama ukumbuki, labda uende toba ya muda mrefu ya masaa kadhaa, huku kitubu ndani ya wiki moja kwa masaa 12 12, ukiomba rehema na kumwambia Mungu sikujua na nisamehe. Ndipo saa nyingine atakuongoza kwa wale wasiojiweza kutoa baadhi ya mali zako, lakini kwa sauti yake, kwa uongozi wake, kama sehemu ya kuonyesha kwamba umejutia dhambi za namna hiyo. Lakini vinginevyo, kama wale watu najua na vitu vyao na unawajua wapo na bado wanateseka, ni hekima ya Mungu itumike kwenda kuwarudishia. Lakini akaniambia watu wengi watakaposikiliza ujumbe wangu Mungu kana kwamba hawajasikia, lakini watu hao mapigo yataanza, yataenda kila mahali, na wao wataenda kila mahali. Hata kama watawekewa mikono hawatapona, watakimbia kwa watumishi huku na huku, mambo yataharibika. Na mwisho akaniambia, ndipo Mungu akaniambia nitawarehemu pale tu watakapokuwa salama, watakuwa salama pale tu ambapo watafanya niliyokuagiza, na mauti zitaondoka nyumbani mwao. Maana nikaona watu ambao wamelala vitandani, Bwana akaniambia kwa kuwa wanasikia na watajifanya hawajasikia, ndipo baada ya muda mapigo hayo yatahamia kwenye miili yao, nao watapigwa nayo magonjwa, watalala vitandani mpaka mauti. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mwenye haki na amefungua njia kukuelekeza. Ukijifanya hujasikia hayo, baada ya muda utakimbizwa huku na huku ili upate uzima. Watumishi wa Mungu wataomba, lakini uzima hautapita kwa sababu ulisikia ukajifanya hujasikia. Lakini kwa wale ambao walifanya dhuluma duniani na wamesahau, na wale watu hata hawajui Mungu na wanampenda Mungu, wataingia toba ya muda mrefu kutubu na kumwambia Mungu, hata kama nilizulumu ni kwa sababu nilikuwa sijakujua Mungu, lakini sasa ninaomba unirehemu makosa yangu yote, laana ile isipate nafasi. Kutoka hapo Mungu ataendelea kukusaidia, lakini atakuonyesha baadhi ya wahitaji kwa sauti yake, kwa njia yake, nao utaelewa bila kushinikizwa. Utakuwa unafanya kama Mungu anavyokusaidia, na kadri unavyofanya hutapungukiwa. Ndipo furaha ya Mungu itarudi ndani yako, na mauti itaondoka kwenye mji wako na familia yako, na wewe utakuwa salama na utakuwa shahidi mwema kwa Mungu. Sema amina.